Madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda jijini Arusha wamepigwa marufuku kupiga kelele wakati wa uendeshaji wa bodaboda hizo ambazo zimekuwa zikiwapa mshtuko watu wengine sambamba na kuacha tabia ya kujihusisha na uhalifu. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Arusha Kenan Kihongosi wakati wa kikao cha wadau wa vyombo vya moto kilichowakutanisha viongozi wa serikali, madereva bajaji pamoja na bodaboda.
Arusha kumekuwa na mtindo wa baadhi wa vijana wa bodaboda wanachezea zile exhaust na zinakuwa zinapiga makelele blasting, kitu ambacho imekuwa ni kero ndani ya jiji la Arusha kwa vijana, kwa kina mama, kwa wazee. Maana tuna watu ni wagonjwa, kuna watu wana magonjwa ya moyo, kuna watu wana shida mbalimbali, mambo ya uzazi na kadhalika. Sasa wanavyofanya vile vitendo, maana yake wanawapa watu mshtuko ambao unaweza kusababisha vifo. Watu wengine wamekuwa wakizimia. Sasa kama serikali tutakuwa wakali katika vitendo vya namna hiyo, na tumewaeleza katika mkutano wa leo kwamba hatutamvumilia mtu yoyote ambaye ananunua bodaboda mpya ikiwa salama kabisa, anakwenda kukata ile mafla exhaust anaichezea, huyo tutashughulika naye kwa sababu wajibu wetu ni kulinda raia wote.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha SP Salum Hamdun amesema zipo changamoto zinazowahusisha waendesha bodaboda ikiwa pamoja na kujihusisha na vitendo vya uhalifu.
Mimi naamini sana katika kushirikisha, na ndio dhima hasa ya kikao hiki ambacho tumekiitisha purposely kwa ajili ya kuzungumza changamoto kama ambavyo Mheshimiwa DC ametangulia kusema. Ziko changamoto ambazo zinahusiana na ajali za barabarani, lakini ziko changamoto hizo ambazo zinahusiana na vitendo vya uhalifu wa kijinai, na hizo bodaboda zimekuwa zikitumiwa na hao wahalifu katika kutekeleza uhalifu wao. Kwa hiyo rai yangu kwao ni kwamba waache, na vinginevyo watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Nao viongozi wa madereva bajaji pamoja na waendesha bodaboda mkoa wa Arusha wameelezea namna ambavyo wamekuwa wakisimamia swala zima la usalama barabarani.
Swala la usalama barabarani, hasa sisi viongozi ambao tuko barabarani muda mrefu, swala hilo sisi tumekuwa tukilisimamia, ila ilifika mahali hapo katikati tuliumba, tulikatishwa tamaa kidogo na baadhi ya viongozi waliopita, lakini kwa hao waliokuja sasa wametuamsha upya na tutafanya kazi yetu kama tulivyokuwa tunafanya hapo awali, kwa sababu sisi kwenye bajaji huwa tunasimamiana wenyewe mpaka tuje tufike polisi, hilo swala linakuwa limeshindikana. Lakini kwa asilimia kubwa tunasimamia wenyewe, lakini nafikia mahala mtu kama amekuwa sugu zaidi, huwa tunamtoa kabisa barabarani, anaenda nyumbani, anaenda kukaa katika muda usiojulikana.
Kuibiana kwenye pikipiki ni sisi kwa sisi wenyewe tunakuwa tunacholeana ramani, na inatokana na chuki za watu, inapelekea mtu anaweza kakuzuru kwa sababu ya chombo chako, au unakuonea wivu kwa sababu ya chombo chako, au unafanya kazi sana. Kwa hiyo hivyo vitendo vipo, lakini tutakapoanzisha uongozi mpya lazima tutaweka utaratibu kwenye vituo tunavyopaki, lazima tuwe tunajuana, lazima inapotokea tatizo tujue tatizo linatokea wapi, na lazima tulifuatilie kwa undani zaidi ili kukomesha hili tatizo la kuibiana, kutuhumiwa kuibia abiria, kukwapua abiria mikoba yao. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni jambo jema sana, kwa sababu wanaoiba wako ndani ya bodaboda ambao tuko nao sisi.
Nao baadhi ya wananchi walikuwa na haya ya kusema.
Viongozi wetu wako vizuri, wako sahihi na wametuonea huruma, haiza na wao wameliona hilo ni tatizo, kwa sababu huenda kuna kitu kimetokea mpaka ikatokea kuzungumza kwa mkuu wa wilaya, na amezungumza kwa dhati na ni kitu ambacho kipo, ni kweli, ni kero kubwa kabisa kwa bodaboda kabisa. Wanaoendesha bodaboda waache kabisa, hilo ni tatizo kubwa, maana hata wao wanaweza wakavamiwa na wasipate msaada kwa askari, wakijua kwamba si bodaboda amepiga kelele na bodaboda yake, kumbe hapana, kapigwa risasi, kanyang'anywa bodaboda. Wapo watu wa namna hiyo, majambazi wa namna hiyo, waache kabisa.